E bana, hii ni the story behind us all the way kutoka SwahiliFamily, lakini kubwa kwenye story behind us tunajaribu kuangalia yale makubwa ambayo vijana wanayafanya, lakini sio makubwa tu, safari yao ya maisha kuelekea ukombozi wa safari ya kijana wa Kitanzania au kijana wa Afrika. Na guess what? Leo tupo kwenye peak ya Mbeya, yani tupo kwenye roof of Mbeya City. So kama unavyoona jiji ni limetulia, jiji la green, the green city yenyewe, na niko na Mr. Mzumbe, naenda kufahamu mengi kuhusiana na yeye, malengo yake, changamoto zake, mahusiano yake, kama ashaye kupigwa vibuti fulani hivi na nini, na yote hayo tutaenda kujifunza. Mr. unaendeleaje? Uko poa?
Naendelea vizuri. Niko poa bro.
Welcome to the family.
Shukrani sana.
Umejisikiaje kujoin SwahiliFamily?
Kiukweli nimejisikia furaha sana na nashukuru kupata nafasi hii.
Swali la kwanza ambalo natamani kujua kwako ni kwamba wewe ni nani hasa na ilikuwaje ukaamua kuwa Mr. Mzumbe?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Lucas Donacian, ni mwanachuo kutokea Chuo Kikuu Mzumbe ndaki ya Mbeya, na safari yangu kuwa Mr. Mzumbe obviously toka nilipofika chuoni, wanangu wengi, yani ile crew niliokuwa nayo, marafiki zangu walikuwa wakinishawishi sana, wanasema kwamba mwanangu we unaweza, jaribu kushiriki. Nikajaribu, pia nilijiamini na mimi mwenyewe kujiamini, nikaingia kwenye mashindano, nikajirejista, nikashiriki na kwa uwezo wa Mungu nikaibuka kuwa mshindi. Pia nilifurahi sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hiyo na kushukuru pia company niliyokuwa nayo na watu ambao waliweza kunisupport.
Kwenye kila safari kuna historia ya maumivu, historia ya machozi ambayo inaambatana nayo. Mafanikio yako ya wewe kuja kuwa Mr. Mzumbe ni lazima pia kuna safari ambayo ilikuwepo, na hiyo safari haikuwa na upande mzuri. Je, ni changamoto ipi ambayo ilikuwa kubwa sana kwenye safari yako wewe ya kuja kuwa Mr. Mzumbe?
Obviously changamoto zilikuwepo tena nyingi tu, ila kuna changamoto moja siwezi isahau.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana siku ya mwisho nakumbuka siku ya mwisho, yani kesho, yani ambao kesho jioni tunaenda kushiriki sasa shindano la mwisho, maana bashi letu waga linaanziaga kwanza chuoni afu kuna final sasa.
Ndiyo.
La chuoni lenyewe changamoto zilikuwa za kawaida, ila changamoto ambayo ilinikuta kubwa siku ile ya mwisho ambayo kamba kesho tunaenda kwenye bashi finali sasa, kwa tumeambiwa kwamba tunapita na mavazi matatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbuka mpaka ilikuwa imefika jioni saa 1, nikiangalia nina vazi moja. Alafu ukiangalia vazi ambalo ni la muhimu sana la ubunifu natakiwa utengeneze, sikuwa nalo.
Ndiyo.
Yaani nilikuwa nawaza kiasi kwamba nasema, yani natamani nisiparticipate niachane navyo, ila nikaona nitaweza kulingana na kufight hivyo, nikajaribu kupambana, sikukata tamaa, nikahakikisha mpaka vazi nalipata. Nakumbuka ilikuwa imebaki masaa 3 kwenda mashindano ndo nikapata vazi kupanda stejini. Kwa hiyo yani ilikuwa ngumu, iliniwa vigumu sana.
Wow.
Sema nilipambana.
Binafsi nina vitu ambavyo vinanisukuma kuendelea. Hata nikikata tamaa bado napata nguvu na moyo wa kuhitaji kupambana na kusogea na kusogea na kusogea. Kwa mfano, ninapotaka kukata tamaa huwa namkumbuka mama yangu nyumbani. Ninapotaka kukata tamaa huwa namkumbuka babangu nyumbani. Ninapotaka kukata tamaa huwa nakumbuka wadogo zangu na future nilionayo. Je, wewe ni kitu gani ambacho kinakusukuma na kinakupa msukumo wa kutokea ndani kwenye kupambania mafanikio yako?
Obviously kitu kinachonipa msukumo kwanza mama yangu. Huwa nikimkumbuka mama yangu kwa sababu mama yangu ni mtu ambaye pia na yeye ananisupport kwenye kitu ambacho ninachokifanya.
Ndiyo.
Ana support kubwa, na hata kabla nikiwa napandaga kwenye mashindano, kabla ya kupanda lazima nimpigie mama yangu simu kwamba mama, mimi ndo napanda, uniombee. Kwa hiyo pale mama huwaga ananiombea, yani nikiwa napanda kwenye runway anakuwa ananiombea. Kwa hiyo napanda nikiwa na maombi ya mama, pia na mimi mwenyewe namuongoza, namuomba Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza. Kwa hiyo siku zote naaminiki kwamba nikimkumbuka mama na nikimshirikisha kwenye kile ninachokifanya, ananiombea na Mwenyezi Mungu anaweza ananisaidia, huwa nafanikiwa.
Mama yako ni mtu wa aina gani?
Mama yangu ni mtu ambaye anapenda sana kusali. Yaani kwanza kwenye familia yetu toka tumekuwa wadogo, tumekulia katika familia ambayo wanasali sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ni mtu ambaye anapenda kusali. Kila akinipigia simu lazima niambie unasali, unasali.
Ndiyo.
Lazima nikumbushe kwamba unasali mwanangu. Mtangulize Mungu katika kila jambo unalolifanya ili uweze kufanikiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mtu, mama yangu ni mtu ambaye anapenda sana kusali. Napenda mtu sana anayesali. Na kwenye familia yetu yani wote tumelelewa maadili ya kusali.
Unadhani Mungu anagusa maisha yako kwa namna ipi haswa? Kwa sababu wapo watu ambao wamekuwa wakilalamika kwamba mimi Mungu amenitupa, mimi Mungu hagusi maisha yangu. Lakini vice versa kwako tunaongea hapa, unaeleza kwamba Uwepo wa Mungu umekuwa ukikusukuma wewe kufikia hapo ulipo. Ukiwa kama Mr. Mzumbe, ni namna gani Mungu ameweza kukusukuma mpaka kufikia hapo? Ukizingatia wachungaji wengi wanaamini kipaji hususan ulichonacho hakiendani na Mungu.
Kiukweli Mungu ana mchango mkubwa katika hilo, kwa sababu mimi naamini toka mwanzo nilikuwa nikimshirikisha Mungu hata kwenye sala zangu, nikiwa nasali sala za jioni, nikienda kanisani sala za asubuhi, namshirikisha Mwenyezi Mungu, namwambia yeye Mungu niangalie kama kweli kipaji ni cha kwangu, na kama kweli naamini, kwanza naamini kwamba ni wewe ambaye umenifanya mimi mpaka nikajirejista kwamba naweza kushiriki, si kwa nguvu zangu tu kwamba niliamka tu from nowhere nikaja tu nikasema naweza kushiriki. Hata kama nilikuwa naambiwa na rafiki zangu kwamba ninaweza, ila ni wewe ambao uliwafanya na ukawaongoza kwamba waone kwamba mimi ninaweza. Na kama kweli wewe ndio umenifanya mimi nifanye hichi kitu, naamini katika wewe naweza. Na siku zote ambapo nimekuwa nikimuomba Mungu, nimekuwa nikifanikiwa. Hata pia kuna mashindano nilishai kushirikigi shule, ila ilikuwa yani ya advance, ilikuwa sio mashindano yani yenye mchuano sana kama haya ya huku chuoni na mtaani hivi. Ila pia na yenyewe nilimshirikisha Mwenyezi Mungu, na pia niliibuka yani, maana yani fashion niliyoonyesha shuleni yani ilikuwa ni ya kitofauti, nilivaa kitamaduni, ilikuwa haijai kuonekana toka shule yetu imeanza. Shule niliyosoma advance inaitwa Benderi Memorial, iko Kilimanjaro.
Ndio.
Yani ilikuwa yani ni kitu ambacho yani kiliwashangaza shule nzima, yani shule nzima mpaka mkuu wa shule wote walishangaa, yani hawakuamini kwamba ni kitu kama kinawezekana, kwa sababu nilionyesha kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kufanyika, na nilimtanguliza Mwenyezi Mungu, na kupitia yeye naamini yeye ndo alinifanya nikaweza, nikafikiria namna gani ninaweza kufanya ubunifu na kuleta message kwenye jamii.
Ndio. Vijana wengi wa Tanzania wanahitaji mwanga wa kuonyeshwa kesho yao bora. Vijana wengi wa Tanzania wana ndoto na mahitaji makubwa sana. Vijana wengi wa Tanzania wana sehemu kubwa ya maisha ambayo wanatamani kesho iweze kufunguliwa na waweze kufikia hatma ya ndoto zao na mafanikio makubwa ya maisha yao. Ukiwa kama Mr. Mzumbe, una maono gani kwenye hili taifa hususani kwenye kusaidia vijana wenzako kutimiza zile ndoto na maono makubwa ambayo wanayo?
Kwanza kabisa, kwanza nianzie kwenye upande wa fashion.
Ndiyo.
Unajua tunajifunza ujasiriamali. Watu wanaamini kwamba ujasiriamali labda ni kufanya tu kazi, labda ufungue labda mgahawa, labda ufungue biashara. Ila hata fashion pia, fashion ni biashara.
Ndiyo.
Ni namna wewe unavyoifanya.
Ndiyo.
Yaani unatakiwa ujue kwamba wewe ni kama bidhaa, umeona?
Ndiyo.
Namna utakavyojiweka. Kama mfano mimi nasomea biashara.
Ndiyo.
Nimetumia masomo yangu yale ya darasani ambayo ninayoyasoma ya biashara, kuitumia hii fashion ninaoifanya hii modeling iwe kama biashara kwangu ambayo inaweza ikanifanya nikaweza kufanikiwa na kunitafutia kipato baadaye. Naamini kitu ninachokifanya kinaweza kunipatia nini? Kipato baadaye. Kwa sababu gani? Namna ninavyojiweka, ninavyojiposition, ninavyopangilia kazi zangu hata ninazozifanya, ndio ile ambayo yani ndio kitu ambacho kinanifanya nionekane kwamba ni kitu nakiweza na kitu nakifanya kwenye grade fulani tofauti na watu wanavyoifanya ambao hawana knowledge. Kwa hiyo yani unaposoma kitu labda umesoma darasani, hebu jaribu ukiapply na hata kwenye talent yako au mtaani, ujaribu ukiapply. Hata kama ni ndo ujasiriamali mtu anaufanya, kama anasoma atumie ile knowledge yake ya darasani kupeleka kwenye huo ujasiriamali anaoufanya ili uweze kuwa tofauti, yani unakifanya kitu kinakuwa tofauti na watu wengine wanachokifanya. Na ndio maana hata ukiangalia mimi namna ninavyofanya vitu vyangu, yani kwenye modeling, hata ukiangalia kwenye page yangu inakuwa tofauti. Sifanyi kitu kwamba tu ili mradi nimefanya, ila nakifanya tofauti na wengine wanavyokifanya, kwa sababu mimi nakifanya in a business way, kwa sababu nikiamini kwamba ipo siku nitafanikiwa, kwa sababu mimi nakifanya tofauti na wengine na watu wanaona, kwamba kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba vijana watakapotumia knowledge zao kwenye kazi ambazo labda ujasiriamali au talents zao wakiunganisha na knowledge wanaopata mashuleni, wanaweza kufanikiwa katika maisha yao. Naamini katika hilo jambo, na wakifanya hivyo wanaweza kufanikiwa.
Pamoja ya kwamba Tanzania tuna viongozi ambao pengine wameshatoka kwenye umri wa vijana, japo kuna baadhi pia ya vijana. Ni ukweli usiopingika kwamba Tanzania nguvu kazi yake imeshikwa na vijana.
Na kwa kutokana na population yetu inaonyesha ni wazi kwamba wengi sana wananchi wengi wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo vijana ndio wameshika ncha zaidi ya hili taifa. Una neno gani kuwahamasisha vijana nje tu na fashion, kuwahamasisha wao kuweza kusaidia nchi yao kwenye maendeleo kwa namna moja au nyingine?
Kwanza kabisa vijana wanatakiwa tujiamini.
Ndio.
Kijana ni mtu mwenye nguvu, na siku zote kama una nguvu lazima ufanye kitu ambacho yani kinaweza kikasaidia jamii.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa tunatakiwa tuchape kazi, yani lazima ufanye kazi kama wanavyosema. Watu wengi wanakuambia kufanya kazi. Sio kufanya kazi tu mradi ufanye kazi.
Ndio.
Ufanye kazi ambayo inaweza ikaleta manufaa kwenye jamii.
Ndio.
Uhakikishe katika jamii unayoishi unaacha alama. Yani kila sehemu ambapo unaishi unaacha alama kwamba watu wanasema fulani alipita, fulani alipita. Hata watakapokuja wadogo au wajukuu, watoto, wawe na kitu kusema kwamba baba au babu au kaka alifanya kitu fulani.
Ndio.
Kwa kama kijana kwenye jamii na mwenye nguvu, lazima ufanye kazi na ionekane kwa kusaidia jamii, kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika jamii yetu.
Nikiwa kama kijana wa mfano na ninayekubali ukweli kwamba nimetokea kwenye familia ya kawaida, lakini nakubali ukweli pia kwamba nina uwezo wa kutoka kwenye familia ya kawaida kwenda kwenye familia bora zaidi. Ninaamini kwamba familia bora haikutokea kwa wazazi wangu, lakini familia bora inaweza kutokea kwangu. Mimi kama kijana kwenye kupambana kwangu kwenye kuanzisha vitu mbalimbali kama SwahiliFamily App, SwahiliFamily Brand na vingine vingi, nilikumbana na changamoto nyingi sana ambazo zilinizuia mimi kwenye kutimiza ndoto yangu. Ukiwa kama Mr. Mzumbe, kioo cha jamii, unatazama vijana wengi ambao aidha wanafanya fashion au wanafanya vitu tofauti na ambavyo wewe unafanya. Unahisi ni changamoto ngapi ambazo vijana wanazipitia? Unaweza ukanitajia changamoto tatu na ukanielezea ni kwa namna gani hizo changamoto zina affect maendeleo ya vijana kwenye ubunifu, si tu kwenye fashion, bali kwenye nyanja zote ambazo vijana wanajitafuta na kuhakikisha wanapambana.
Kwanza kabisa tukianzia kwenye upande wa changamoto za kifamilia.
Ndio.
Kwanza ni yani unaweza kukuta kijana labda ana kitu fulani anaweza kukifanya, ila kulingana na familia inaamini. Unajua familia nyingi unazozijua, yani tumezaliwa tunakuta familia, unakuta mzazi yeye anaamini katika kitu fulani, yani alishaamini kwamba huyu anatakiwa asome asome mpaka mwisho afikie afanikiwe, umeona?
Ndio.
Ila kuna watu ambao unakuta labda Mungu yeye hajaamua kwamba huyu asome mpaka yani afanikiwe. Anaweza akasoma akafikia njiani, kulingana labda ndo kama hivyo talents anazo, kupitia talents akaja akafanikiwa. Kwa hiyo unakuta ule wazazi yani wanawaforce sana watoto yani kusoma, umeona? Yani anawaforce sana, anamforce sana yani kusoma. Kweli mtoto anatakiwa asome, ila yani hata akimaliza unakuta amemaliza chuo, ila bado anamforce atafute nini? Ajira, asijiendeleze yeye kama yeye, umeona? Yani anatakiwa mzazi aamini kwamba aamini katika kile mtoto anachokifanya yule kijana.
Ndio.
Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwamba wazazi sometimes wao wanaangalia na mtoto kitu anachokifanya, je, ni kina impact gani katika jamii na katika yeye kina manufaa gani, ili waweze kumruhusu kwamba aweze kukifanya.
Ndio.
Changamoto nyingine ni support. Support hata ukiangalia katika serikali, serikali inatakiwa isupport vijana katika nyanja mbalimbali katika vitu wanavyovifanya. Na tunamshukuru mama yetu, Mama Samia, Dr. Samia ameweza anaweka mchango mkubwa wa kusapoti kama hivi wanavyoleta mikopo kusapoti vijana katika jamii ambapo wanaweza kufanyaje kufanikiwa. Changamoto hiyo ni changamoto ya pili kwamba mikopo, yani vijana wanakosa support. Unajua familia nyingi zetu, familia zetu za Kitanzania, Kiafrika kiujumla, familia nyingi ni za chini. Kwa mtu kusema kutoka kwa, yani aanzishe kitu yeye kama yeye na mpaka afanikiwe, inamuia vigumu sana. Anataka support. Na ndio maana tunategemea support hata kutoka kwa serikali iweze kutoa support kwa vijana ili waweze kufanyaje kufanikiwa.
Unadhani kwamba kwa mfumo wa elimu ya Tanzania ni mfumo ambao unawakusanya watu wenye ndoto tofauti, wenye talent tofauti, wenye tabia tofauti na malengo tofauti. Nakupa mfano, ukienda darasa la kwanza hadi la saba ni darasa ambalo linachanganya madaktari umo umo, linachanganya wasanii umo umo, linachanganya mamodo umo umo, Linachanganya wachungaji umo umo, linachanganya wavuta bangi umo umo, linachanganya majambazi umo umo, wakabaji umo umo, masista umo umo, yani viongozi umo umo, the same. Unahisi kwamba mfumo wa elimu ya Tanzania, kwa sababu wewe una degree, ni mfumo ambao upo sawasawa kuendana na kukuza vipaji vya vijana na maono yao, au ni mfumo ambao haupo sawa, unahitaji mabadiliko?
Na kiukweli nikiangalia mfumo kwa namna fulani uko vizuri. Kwa sababu gani? Kuna masomo ambayo yapo sasa hivi na niliona kuna masomo ambayo yaliongezwa ya sanaa.
Ndio. Ndio.
Ni masomo ambayo yanasaidia pale mwanzoni, yani mtu anaweza yani akajifunza vitu mbalimbali, kwa sababu pale mwanzoni kuna elimu kama ya chini ya kuanzia chekechea mpaka la saba, hiyo ni ile pale inakujenga, inakupa msingi, inakupa msingi. Sasa inapokupa msingi, na kama mtu anashiriki kwenye hayo masomo, sababu pale asilimia kubwa wanasomaga masomo yote, ambapo sasa pale ndo mtu itamfanya yeye abi classified kwamba kwenda kwenye sekta fulani na sekta fulani. Ila kwenye elimu sasa ukija huku juu ndio inatakiwa sasa mtu awe ameselect sasa kupitia pale awe ameselect anaenda upande gani. Kwa hiyo naona elimu yetu mfumo wake uko vizuri.
Kumekuwa na kasumba, mzazi anaazima pesa, anakopa au anauza asset alizokuwa nazo, anampeleka mtoto shule. Na akimpeleka mtoto shule, baadaye anafika degree kama wewe ambavyo wewe umefika degree.
Ndio.
Baada ya kumaliza hayo masomo ya degree, mzazi anakuwa ameweka matumaini yake makubwa kwamba mimi nilipambana nikauza ng'ombe nikafanya nini, huyu mtoto wangu ambaye anaenda kusoma shule ndiye ambaye anaenda kuwa ufunguo wa maisha yangu, kwa maana ya kwamba atasomesha labda wadogo zake, kwa maana ya kwamba atakuwa taa ya kuboresha maisha ya umaskini ambao sisi na familia yetu tumetoka. Lakini vijana wengi wamekuwa wakilalamika kukosa ajira, kwa maana kwamba mtu anamaliza degree inabidi arudi nyumbani, sometimes anakosa hata pesa ile ya kupanga. Ukiwa kama Mr. Mzumbe, kijana msomi ambaye pia ni kioo cha jamii pale Mzumbe, una neno gani la kuambia vijana ambao wanalalamika ukosefu wa ajira mara baada ya kumaliza masomo yao?
Kwanza kabisa neno la kuambia vijana, tunapofika chuoni tusitegemee tu kwamba chuoni tumeenda kusoma kwamba kutafuta hiyo degree.
Ndiyo.
Yaani chuoni tunaenda kutafuta sasa ile, yani ndo tunaenda kujitafuta sasa, chances zenyewe tunazitafuta chuoni. Lazima uanze kujenga, yani uanze kujijenga wewe kama wewe ukiwa chuoni. Tumeona mifano mikubwa, kuna watu ambao wameanza kujijenga wakiwa chuoni, wakianza kutafuta opportunity mbalimbali ambazo mpaka wanamaliza chuo wanakuwa wameshabobea kwenye hiyo sekta na wana kupitia hiyo wanatoka na wanafanikiwa. Mfano kama Kerediwa alianza kujijenga tangia akiwa chuo, anashiriki kwenye tuzo mbalimbali kama Uni Awards ambazo zilianza kumjenga na watu walianza kumfahamu kupitia yeye kuwa chuoni, ambapo alianza kupata popularity ya watu na mpaka sasa hivi unaona amefanikiwa. Kwa hiyo neno langu ni kwamba vijana tunapofika chuoni tuanze kuchakalika tukiwa chuoni, ili tunapomaliza chuo tusianze kuhangaika kusema tena kwamba ajira ajira, kutembea na bahasha. Tushaambiwa tujiajiri. Kama tunatakiwa tujiajiri, hivyo basi na sisi tupambane tukiwa chuoni, tuanze kutafuta ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Tuna muda mwingi chuoni, tuna muda mwingi wa kufanya mambo mbalimbali ambapo tunaupoteza bila kufanya vitu vya msingi. Unaweza ukatenga muda wako ambao ukatafuta kitu ambacho unaona kama hiki mimi nakiweza, yani kutoka moyoni, sio kwamba nafosiwa na mtu yoyote au na kopi kutoka kwa mtu yoyote, ila naona kabisa mimi hiki kitu nikiingia nakiweza na nikaweza kufanikiwa. Unaanza kufanya taratibu mpaka unafika umemaliza labda chuo ni mwaka wa tatu, mwaka wa nne umemaliza, unakuwa umefika stage fulani ambayo hata mtu akija kukusaidia akisema akuinue kidogo, unaweza ukafanikiwa.
Kwa sasa upo mwaka wa tatu kama sikosei, wa pili na unaelekea wa tatu.
Wa pili. Ndio.
Kama kijana una shilingi ngapi ambayo umeshajiwekea kama akiba kwa ajili ya kujiandaa na changamoto ya ajira ambayo inakuja?
Mimi mpaka sasa hivi nikiangalia benki kuna 600,000 ambayo nimeweka kwenye UTT.
Ndio.
UTT ni zile benki ambazo inafanya inakuwa day to day kwa percent.
Ndio.
Kwa hiyo inaendaga inakuwa kwa percent.
Ndio.
Ndio.
Lakini swali linalofuata ni kwamba umesema kwamba kuna fursa nyingi ambazo vijana wanaweza kuzifanya hapa Tanzania. Unaweza ukaniambia kwamba ni shughuli gani ambazo nafasi gani au fursa gani ambazo vijana wanaweza kuzifanya wakati huu hapo hapa Tanzania,
Wakiwa chuoni au wakiwa mtaani.
wakiwa mtaani au chuoni the same? Unaweza ukaongea pia kwa sauti zaidi.
Ndio. Kwa tukianza na chuoni, Chuoni, ukianza na chuoni, kuna watu wengi ambao kwanza chuoni wanaanzisha biashara, ujasiriamali, biashara, wanaanzisha biashara mbalimbali ambazo zinawainua pia. Kuna watu wanaanzisha labda kuuza nguo, mpaka anakuja kumaliza chuo unakuta ameshafungua hadi duka. Kuna watu ambao unakuta wameanzisha labda kupitia talents hizi ambazo mashindano kama haya, kwa sababu mashindano yale yanamfanya mtu ana gain popularity ya watu, anapata wafuasi wengi ambao inamsaidia na anaweza akawa anafanya kitu ambacho akifanya kitu kinaenda viral, yani kama hata akianzisha biashara inaenda viral, anapata wateja wengi kwa wingi Tanzania nzima. Ndio kama hivyo.
Ukiwa kama kijana na kiongozi kwenye jamii hii, jamii haihitaji tena viongozi ambao wapo kwa sasa hivi.
Ndio.
Umesema wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Ukisoma Biblia, Yesu alikuwa anachukua vitu anawagaia maskini.
Ndio.
Anachukua mkate, na samaki, anawaongeza wale samaki wanakuwa wengi, wakishakuwa wengi anawalisha maskini. Lakini sasa hivi maskini wengi wamekuwa wakilisha viongozi. Kwa mfano hata makanisani maskini ndio wanamlisha mchungaji, wanamlisha padri. Lakini hata kwenye uongozi maskini wa mkoa wao wakiendelea kuchanga kodi wanazitoa, lakini wanaonufaika ni wale viongozi ambao wana nafasi za juu. Wewe kama kiongozi na Mr. Mzumbe, kwa namna gani umejipanga kutumia nafasi yako ya uongozi kwa jamii kuhakikisha kwamba unarudisha kwa jamii, unaisaidia jamii kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine?
Kwanza kabisa nimeanza na charity.
Yes.
Charity ambayo nimeifanya nikishirikiana na wenzangu SwahiliFamily, familia yangu.
Ndio.
Tumeweza kuenda kuwaona watoto yatima ambao wako katika kituo cha St. Almano huko Itua hapa jijini Mbeya.
Ndio.
Tulienda, walikuwa na shida ya maji. Tulihakikisha mpaka wanapata maji. Walikuwa na shida ya maji, walikuwa hawana maji pale. Tulienda tuka enjoy nao, tukawaletea maji na walifurahi sana kiukweli.
Ndio.
Hivyo ndo namna ambayo nimeanza na namna ya kwanza ya kuwasaidia wanajamii ambao wana kipato cha chini na ambao hawajiwezi kama watoto yatima. Na nitaendelea kufanya hivyo kadri siku zinavyoenda, Mungu atakavyozidi kunisaidia, nitaendelea kuisaidia jamii katika nyanja mbalimbali.
Tunaishi kwenye taifa la ajabu, tunaishi kwenye taifa ambalo vijana wengi hawatambui tena nafasi zao kwenye jamii. Jamii inategemea ipate vijana ambao wanaweza kuwa msaada kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli mbalimbali za kijamii, lakini matokeo yake tunazalisha vijana walevi, tunazalisha vijana wavuta bangi, tunazalisha vijana wakabaji, tunazalisha vijana ambao tuliwategemea walete tumaini jipya kwenye jamii, lakini wanakuwa wakileta majonzi, vilio na ukosefu wa amani. Ukiwa kama kijana pia, unadhani kwamba vijana wanatakiwa wafanye nini ili wawe na mchango bora zaidi kwenye jamii? Lakini pia unadhani kwamba ni nini ambacho kimepelekea tuwe na vijana wa ovyo kiasi hichi?
Kwanza kabisa vijana wanatakiwa wasikilize wazazi wao. Wao wanawasikiliza wazazi kwa sababu naamini mzazi kitu atakachokwambia, hawezi mzazi kumfundisha mtoto wake kitu kibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima mzazi atamuelekeza kitu kizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu waweze kuwasikiliza wazazi kile wanachowaambia. Tunaweza tukaepuka baadhi ya mambo ambayo yanakuwa mabaya kwa vijana ambao yanaonekana katika jamii.
Pamoja na kwamba mitandao ya kijamii imekuwa na mchango hasi kwa namna fulani kwa jamii. Kwa mfano, tumeona masuala ya ndoa za jinsia moja, kwa maana ya kwamba homosexuality imekuwa ikisambazwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tabia zisizofaa, kwa mfano kutazama picha za utupu, imekuwa sana ikiwavutia vijana na ikiharibu future za vijana kwa namna moja au nyingine. Wewe kama kijana, unadhani kwamba kuna fursa yoyote ambayo kijana anaweza akaipata kutokana na kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii?
Ndiyo, kijana anaweza akapata fursa kupitia mitandao ya kijamii, sababu tumeona mifano mingi mpaka sasa hivi. Kuna bilioni 1 ambayo ilitengwa kwa ajili ya content creators.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo watakapotumia mitandao ya kijamii vizuri, wanaweza kufanikiwa na kutoka kimaisha. Naamini hilo. Kwa hiyo vijana wanatakiwa watumie mitandao ya kijamii vizuri kujitengenezea kipato.
Umeshawahi kutumia mitandao ya kijamii kwa matumizi mabaya?
Hapana, sijawahi.
Tunaishi kwenye jamii ambayo tuna wanawake au tuseme mabinti wamekuwa na mabadiliko kidogo. Zamani kwa wanawake wengi wako they are very humble. Hata kuingia kwenye mahusiano ilikuwa ni ngumu, hata kupata mpenzi ilikuwa ni changamoto. Unakuta ili umpate mwanamke wa jirani, simu zilikuwa hazipo kipindi hicho. Inabidi umtafute mtoto, umwandikie kibarua, umshikishe kile kibarua ndo akipeleke kwa huyo binti, mje muingie kwenye mahusiano.
Sasa kwa sasa hivi kidogo teknolojia imeweza kuongeza mahusiano mabaya baina ya vijana kimapenzi, kwa sababu utakapomhitaji mwanamke ni unaingia tu kwenye simu yako, una type, unaongea naye, unafanya nini. Unahisi kwamba teknolojia ya mawasiliano ina madhara gani kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa vijana, hususan na wewe pia ni kijana na ni kiongozi wao?
Kiukweli ina madhara kwenye mahusiano ya vijana, kwa sababu vijana wengi wanatumia kama opportunity ya kufanya mambo mabaya kupitia teknolojia. Ila pia teknolojia ina, yani tunataka tujifunze zile negative impacts na positive impacts. Tutumie, yani tukishajua zile negatives tuepukane nazo ili sisi tuweze kupata nini? Kupata zile positive impacts. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajifunze na wazazi pia waelimishe vijana kuhusu teknolojia kwamba kuna mambo haya ambayo hayafai katika jamii na kuna haya ambayo yanafaa katika jamii kupitia teknolojia. Tuyafuate haya, tuepukane na haya, na kuwafundisha njia za kuepukana na hizi njia ambazo zinaweza, hizi sababu ambazo zinatuletea machafuko katika jamii yetu, yani inatuletea mambo mabaya, ili tuweze kufanyaje kufanikiwa katika jamii, tuweze kupata zile benefits za teknolojia.
Unaonaje wazo kama SwahiliFamily na kwa namna gani wazo kama hili la SwahiliFamily linaweza kuwa fursa kubwa na kusaidia vijana wengi katika nchi, Afrika na dunia kwa ujumla?
Kwanza hili wazo naliona kiukubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kinadili na marketing, na ukiangalia marketing ndio kitu ambacho sasa hivi kimeshika dunia nzima.
Ndio. Ndio.
Kila kampuni inayoanzisha kitu inataka marketing, na kwa sababu SwahiliFamily inawashika watu wakiwa hata bado wako chini, hawafahamiki, na kuwaleta juu, kwa sababu imeshafika stage fulani inafahamika SwahiliFamily, na hivyo basi inatumia hiyo fursa kuwasaidia kuwatoa watu chini kuwapeleka juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni jambo zuri sana na sio watu wote wanaweza kufanya hivyo. Kwanza naishukuru kabisa kwa kuweza kuniona na kuweza kuwa memba, kunichukua kuwa memba yao, kwa sababu imenisaidia mpaka sasa hivi nimeshaona mchango mkubwa kupitia SwahiliFamily. Ni kitu ambacho ukikiangalia kwa jicho, yani jicho la rohoni, unaona mbali sana. Ni kitu ambacho kina faida kubwa sana, kwa sababu kinawainua vijana, wanaweza kupata fursa mbalimbali, kwa sababu mtu yeye kama yeye kufanya kitu bila kuwa na hata timu ambayo au uongozi ambao unaweza ukamuongoza ukamguide, hapa fanya hivi fanya hivi. Na ndio maana hata ukiangalia wasanii wakubwa lazima wawe na management ambazo zinawaongoza. Yaani SwahiliFamily ni kama kitu ambacho kinamuongoza mtu na kumsaidia kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kikatufanya vijana tukaweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi.
Kila mtu ana mtu ambaye anamtazama na mtu ambaye anatamani angekuwa kama yeye. Kwa mfano mi binafsi namtazama Yesu Kristo kama role model wangu, kama mfano wangu. Natamani nifanye kama alivyofanya yeye, niwaunganishe watu wengi, nilete mabadiliko chanya kwa jamii, lakini wakati huo huo hata kama ni miaka kadhaa nimeshafariki, bado dunia iende kuheshimu mchango ambao mimi nimeufanya. Ukiwa kama kijana, je, kuna mtu yeyote ambaye wewe unamtazama na unatamani siku moja ufike level aliyofika au ufanye zaidi ya alivyofanya?
Kiukweli watu wapo wengi, ila kwa nikianzia kama hapa Tanzania, ni kwa mfano nikiangalia msanii kama Diamond, ni mtu ambaye anarudisha fadhila zake kwenye jamii na amefika mbali. Yaani ni mtu ambaye kwanza anajikubali. Yaani hata nikisikizaga namna anavyoongea, anavyojikubali, anasema siku moja natamani afike awe tajiri wa kwanza duniani. Na watu wamekuwa wakimcriticize hiyo kauli na akisema kwamba ninavyosema kwamba nataka kuwa tajiri namba moja, hata kama nikishindwa kuwa namba moja, basi hata ile top 10, top 100 niwepo pale. Yaani ni kauli ambayo yani mtu inamuinspire kwamba na mimi naweza. Yaani wanasema aiming higher, failure is success. Ndio kitu ambacho anakimaanisha pale. Ana malengo makubwa, hata kama akifeli atakuwa amefikia grade fulani ambayo imemweka pazuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiinspire sana, naona kabisa huyu yuko vizuri. Natamani hata na mimi nifike level kama zile na hata niendelee zaidi ya kitu anachokifanya.
Kwa mwenyewe tukiwa kwenye hii interview umesema kwamba wewe unamwamini Mungu.
Ndio.
Na kama unamwamini Mungu umesema pia huwa unasali na mama yako anakusaidia pia kusali.
Ndio.
Kikawaida tumezoea kwamba watu wanaomwamini Mungu na wanaamini kwenye Biblia huwa wanasema kwamba hivi vitu vya duniani ni vya duniani na vya mbinguni ni vya mbinguni.
Mbinguni. Ndio.
Wewe umesema hapa role model wako ni Diamond, lakini Diamond anaimba nyimbo za dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati wewe umesema umeokoka unamwamini Yesu na Mungu.
Kwa nini role model wako asiwe Yakobo? Kwa nini role model wako asiwe Musa? Kwa nini role model wako asiwe Yoshua?
Ndio.
Kwa nini wewe ni mtu ambaye umeokoka na unasema unamwamini Mungu, lakini unamtazamia Diamond ndo awe uweze kufikia mafanikio kama yake? Kwani hamna watu ambao wameokoka na au wanamwamini Mungu wamefikia mafanikio makubwa?
Wapo. Obviously ukiangalia kuna kitu kinaitwa globalization. Yaani kwa sasa hivi dunia ambapo tunapoelekea, hatuwezi tukasema tuishi kulingana na mababu zetu walivyoishi.
Ndio.
Kwa dunia yetu sasa hivi ambapo tumefika, sio pa kuishi yale maisha kwamba kama kina Yakobo walivyoishi, hatuwezi tukaishi vile. Ukisema uishi vile watu wote watakushangaa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima uendane na dunia inavyoenda.
Ndio.
Hata kama kweli tunaamini, kila mmoja anaamini kwamba Mungu yupo na lazima tumuombe, ila lazima tuishi kulingana na dunia inavyoenda, ila tukikumbuka kwamba tuko wote tunamwangalia Mungu na tunamuomba kwamba yeye ndo anayetusaidia.
Unadhani mtu anayekuongoza kiroho kanisani, siku akija kusikia kwamba wewe ni mister, unashuti video, unatembea hivi, atalichukuliaje hilo swala?
Ndio. Sijajua atalichukulia kwa mtazamo gani, ila kwa mimi kitu ninachoamini ni kitu ni kizuri, kwa sababu kuna watu ambao kupitia hii fashion modeling hii wana, yani ni kama source of income kwao, na mimi pia nimeifanya yani iwe baadaye, ije baadaye ije kunisaidia kama source of income.
Ndio.
Ni kama biashara. Yani kama biashara, mtu ile anauza labda sokoni Mwanjelwa, Kariakoo, anauza duka. Ndio kitu kama mimi, yani na mimi nakifanya kama kile. Kwa hiyo sijajua ataichukulia kwa mtazamo gani, ila lazima kila mtu aheshimu kazi ya mtu.
Ni tabia gani moja ambayo unadhani imechangia mafanikio yako mpaka sasa hivi?
Tabia ambayo imechangia mafanikio yangu, cha kwanza ni kuwa mpole. Yani nakuwa mpole sana na kujifunza. Nakuwa mpole na ni mtu ambaye ninapenda sana kujifunza na kufuatilia mambo. Nakuwa naangalia watu ambao wako mbele yangu kwamba huyu mtu amefanya nini, amefanya nini, kaka zangu ambao wamepita, nakuwa naangalia. Ndio kitu ambacho kimechangia mimi kufanikiwa.
Kila mtu ana vitu ambavyo havipendi kwenye hii dunia. Kila mtu ana vitu ambavyo kama angekuwa na uwezo wa kuvibadilisha angevibadilisha. Kila mtu ana vitu ambavyo kiubinafsi anadhani kwamba hivi vitu havipo sawa. Ukiwa kama kijana mwenye akili timamu na msomi, unadhani kwenye hii dunia ilivyo, kuanzia umeumbwa mpaka hapo ulipofikia, ni kitu gani wewe kwako hakipo sawa, na kama ungekuwa na nafasi ya kukibadilisha ungekibadilisha?
Yaani kitu kwangu mimi au kwa jamii au
Kwako tu wewe unavyokiona.
kwangu hapana, sijaona.
Kwa hiyo wewe kwenye hii dunia kila kitu kipo sawa.
Kwangu mimi kwa sasa hivi sijaona, naona mambo yako sawa.
Kwa mfano mwanaume kumuoa mwanaume mwenzake ushoga, wewe kwako upo sawa.
Ndo maana nimekuuliza kwangu mimi au kwa jamii ninavyoona. Ungeniambia kwa jamii ndo ningeanza kutaja, ila kwangu mimi nikajua unaniuliza kwangu mimi mwenyewe.
Haya, kwako wewe si ni modo?
Ndio.
Kuna mamodo wanavaa nguo za kike.
Ndio.
Wewe hiyo kwako ni sawa?
Hapana, sio sawa.
Unadhani ni sawa mwanaume kuwa na mahusiano na mwanaume mwenzake, na ni kiasi gani wewe unalichukia hilo jambo?
Sio sawa. Kwanza yani ni udhalilishaji. Yaani tunajidhalilisha wanaume. Yaani ni kitu ambacho sio kizuri.
Ndio.
Sio kizuri hata kidogo.
Unadhani nani alaumiwe kwenye hili janga la mahusiano ya jinsia moja?
Mtu wa kulaumiwa kwanza kabisa ni watu wenyewe wanaofanya hilo jambo. Yaani ukiangalia sijui ni malezi waliyopata, yaani si mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa ni malezi au ni changamoto za maisha au ni nini. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa ni namna gani, kwa nini mtu anajiingiza kwenye mambo kama haya. Ila watu naona wa kulaumiwa kwanza wanatakiwa kwanza wachukuliwe sheria watu kama hao, kwa sababu hawafai kuonekana katika jamii, kwa sababu wanaharibu kizazi ambacho kinakuja na kizazi ambacho kilichopo.
Unaamini Mungu anaweza kufanya lolote, anaweza kubadilisha vitu vingi? Kwa mfano, ukisoma maandiko matakatifu, Mungu ambaye umesema unamwamini alipasua bahari, alisimamisha jua.
Ndio. Ndio.
Pia ana uwezo wa kufanya kama leo hata asubuhi tu hapo ukaamka ukajikuta umekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Ikitokea umekuwa rais wa hii serikali, ni vitu gani vitano ambavyo wewe utaenda navyo sambamba na utaamua kuvibadilisha?
Vitu vitano kwenye serikali yetu. Kwanza kabisa nitaanza na hiyo ya ushoga.
Ndio.
Yaani mashoga ni watu ambao hawafai kuonekana. Yaani watu ambao hatutaki kabisa waonekane katika jamii kwa sababu wanatuharibia jamii. Kitu cha pili, nitahakikisha Naweka mifumo ambayo inaweza ikamsaidia kijana, yani mtoto toka anazaliwa, yani wazazi, yani nitatoa elimu, yani nitahakikisha nimeweka mfumo ambao utawapa elimu wazazi pia na vijana na watoto, ambao yani mtu toka anazaliwa tunajua kwamba huyu mtu anaweza aka specialize kwenye kitu gani ambacho anaweza akakifanya katika maisha yake na akaweza kufanikiwa. Kitu cha tatu labda kwenye jamii ni pia labda kuinua, yani kuinua familia ambazo ziko chini, kwa sababu kuna familia nyingi za Kitanzania ziko chini sana kiuchumi. Ni kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata zile nafasi hata za kusomesha watoto, maana kuna familia baadhi ambazo hata watoto hawasomi hivyo. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba yani na wenyewe wanapata yale mahitaji kama familia zingine ambazo zina uwezo.
Wapo vijana kwenye hii jamii ambao pia wameshindwa kuhimili kikombe, kama Yesu ambavyo alisema, Mungu kama ikupendeza kikombe hichi kiniepuke. Lakini wao vijana wanashindwa kunywa vikombe vya changamoto na maumivu. Baada ya kupambana na changamoto ambazo wanakutana nazo, wao wanaamua kuquit, kuachana nazo, kukata tamaa, kuona kama hakuna nafasi nyingine ya mafanikio. Ukiwa kama kijana role model ambaye unatazamwa na vijana wenzio, una neno gani la kuambia vijana ambao wamekata tamaa ya kufanya vile vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya?
Kwanza kabisa wanasema running away from a problem is not the way of solving a problem. Yaani kukimbia matatizo sio njia ya kusolve matatizo, kwa sababu utayakimbia ila huwezi ukajua huko mbeleni unaenda kukuta nini. Unaweza ukakuta hayo matatizo au ukakuta zaidi ya hayo matatizo. Unaona? Kwa hiyo siku zote jambo linapotokea, kwanza tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata likitokea unasema, Mungu, afadhali limetokea hili. Huenda lisingetokea lingetokea kubwa zaidi ya hii, na wewe kupambana nalo. Kwa hiyo inapotokea pale changamoto unatakiwa upambane nao, uiface, uhakikishe mpaka unaishinda. Siku zote changamoto unatakiwa uiface. Yaani usiogope, usijali kwamba uanze kuwaza je nikishindwa. Siku zote mimi naamini kwamba ukijiamini na ukapambana nayo unaweza ukafanikiwa na ukaishinda changamoto na ukaendelea na maisha. Kwa sababu changamoto tumeumbiwa nazo na zipo, hazikwepeki. Hamna mtu ambaye anazaliwa mpaka anakufa kwamba hajawahi kukutana na changamoto. Changamoto zipo na haziwezi kukwepeka kwa njia yoyote. Jenga mtu awe strong na aweze kufanikiwa.
Leo nimekuleta huku juu, na kwa kumalizia kabisa nadhani umeweza kuiona hii view yote ya Mbeya.
Ndiyo.
Unajua kwa nini nimekuleta huku juu? Kwanza, welcome to the family. Sisi Swahili Family malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatawala hii dunia yote na tunaiongoza sisi vijana wa Afrika.
Shukrani sana.
Kwa maana ya kwamba tunaamini kwa talents, vipaji tulivyo navyo, akili tulizonazo, uwezo wa uongozi tulionao, tunaamini si kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri Tanzania peke yake, bali tunaamini tunaweza kufanya vizuri dunia yote kote kule.
Ndiyo.
Ukiwa kama kijana mpya na unajoin Swahili Family, leo nikaona pia interview yako ya kukaribisha Swahili Family tuweze kufanya juu kabisa ya mlima, and as you see umeweza kuona. Maana yangu ya kuleta hapa, maana yake ni kwamba kadri unavyokuwa upo chini unaona vitu vya chini tu na wewe, lakini kadri unavyosogea juu unaona vitu vingi zaidi.
Ndiyo.
Kwa nimekuleta hapa ili uweze kuamini kwamba sehemu uliopo inaweza ikakuonyesha vitu vichache, lakini ukiamua kutoka hapo ulipo ukanyanyuka juu zaidi utaona vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Swahili Family, na tunaamini wewe kama Mr. Mzumbe una malengo chanya kwa jamii. Sisi hatuvai hizi t-shirt kama ulivyovaa kama t-shirt. Tunaamini kwamba tunavaa maendeleo, tunavaa maono, tunavaa future, na mwisho tutaweza kufanya vizuri. Sasa swali la mwisho kabisa,
La mwisho.
wewe kama kijana wa Tanzania na unaiona hii view yote hii hapa ambayo nakuonyesha, ni kitu gani ambacho kinafanyika sasa hivi Tanzania unadhani kwamba hakipo sawa, hicho kitu inabidi kibadilishwe, na namna gani zitumike kuhakikisha hicho kitu kinabadilishwa?
Ndiyo. Kitu gani kinafanyika Tanzania?
Hakipo sawa, na namna gani zitumike ili kukibadilisha hicho kitu?
Ndiyo. So, hilo swali ni changamoto kidogo.
Ukishindwa hamna shida, utaniambia mimi nikusaidie kujibu, lakini jaribu kufikiria na kuona kwa namna gani, kitu gani yani hakipo sawa.
Kitu gani hakipo sawa
Kitu gani hakipo sawa?
na kinahitaji mabadiliko, au nikusaidie kujibu?
Bana, ngoja.
Twende twende Mr. Mzumbe.
Hapa.
Kwa kumalizia interview hii ni the story behind us, lakini kubwa zaidi ni kwamba nimepiga story na Mr. Mzumbe hapa, tumeweza kuzungumzia mambo mengi kabisa. So kwa kuwaaga, kitu ambacho hakipo sawa hapa Tanzania, cha kwanza ambacho ni sosi ya matatizo yote kwenye hii jamii ni swala la malezi kwa vijana. Vijana wengi ni waoga, hawana malezi ya kusema kipi ni sahihi na kipi kisicho sahihi. Changamoto inayopelekea tunapata watoto waovyo, tunapata watu wasiojua kujieleza, tunapata watu wasioshindwa kutetea serikali zao, tunapata watu ambao hawajui kupambana na changamoto mbalimbali, tunapata hawa wakina ndio mzee. Pia changamoto hiyo ya malezi inatupelekea tunapata wala rushwa, inatupelekea tunapata watu wanakaba, inatupelekea tunapata watu hawana maono, hawana vision. So ni muhimu sana kuhakikisha wewe kama kijana unakuwa na vision kubwa na ndoto kubwa. Mimi ni official Shedi, Shadrack Noel, mwamba kabisa. Na leo tumehakikisha kwamba tumepata kipindi bora bora bora. Lakini nilikuwa na Pofa Studio wanakuambia capture the best moment, na leo kwenye ku capture the best moment tulisafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata view ambayo umeiona leo hii. Lakini ukiachana na kusafiri umbali mrefu kwenye kufuata view, tuliweza kuhakikisha kwamba tunakusaidia wewe mtazamaji kupata huduma nzuri na kupata burudani nzuri ambayo imenyoka. Lakini pia kubwa zaidi tulikuwa na SwahiliFamily app, app ya kijanja inayokusaidia wewe mfanyabiashara kwenye kuhakikisha kwamba unafungua duka lako la kiganjani na unafikia ndoto ambayo wewe umeitarajia. Hii ni SwahiliFamily kutoka Uswahilini mpaka duniani, SwahiliFamily to the world.